Shabani TV, we are the best.
Na wapenzi watazamaji wa Shaban Cup, hii hapa ni mikwaju ya penalty ambayo inapigwa kwenye uwanja huu wa Baba Juma L3, mechi ambayo imetoka sare ya 1-1, timu ya Espoir Ide dhidi ya timu ya Ditatu City. Na moja kwa moja tunataka kwenda kuianza mikwaju hii hapa ya siku ya leo. Mchezaji namba 15 mgongoni wa timu ya Ditatu City ambaye anabeba dhamana kabisa ya timu ya Ditatu anayetambulika kwa jina la Wilonja anakwenda kupiga ukwaju wa kwanza kabisa kwa timu ya Ditatu. Golikipa ambaye yupo makini sana wa timu ya Espoir Ide anayetambulika kwa jina la Yambenga amejipanga, yupo kwa makini sana Yambenga, anasubiri filimbi ya mwamuzi. Ngoja tuangalie nini kinatokea jamani, kuwa nami kwa Jomafa mwanzo mwisho. Kwenye kamera yupo Kaki pamoja na Coutinho Boy, nyuma ya kamera yupo mchezaji ambaye yupo makini sana anayetambulika kama Kipenga kimelia na moja kwa moja amejitenga namba 15 mgongoni anayetambulika kwa jina la Wilonja wa timu ya Ditatu City. Amepiga vizuri sana, mali imekwenda nje. Ameugonga mwamba Wilonja, amewaliza mashabiki wa Ditatu City. Ameanzilisha na bati ya kuugonga mwamba, pena imekwenda nje. Wanashabikia watu wa Ide Espoir. Mchezaji namba 13 mgongoni wa timu ya Ide Espoir anayetambulika kwa jina la Amanya anakwenda kuiwakilisha timu ya Ide Espoir kwa kupiga pena ya kwanza upande wa Ide Espoir. Na kwenye goli yupo golikipa ambaye yuko makini sana wa timu ya Ditatu City anayetambulika kwa jina la Tumaini, namba 1 mgongoni. Ni namba 13 mgongoni, amejitenga kuipiga pena ya kwanza upande wa timu ya Ide Espoir. Anatambulika kwa jina la kibembe kabisa ambaye anaitwa Amanya. Kipenga kimelia na moja kwa moja Amanya amerudi nyuma. Amepiga vizuri sana, kamba ni kamba moja nzuri sana. Amepigwa na Amanya, imeingia ndani bana. Analishangilia goli lake, anacheza, yupo sahihi, yupo vizuri sana Amanya. Namba 10 mgongoni anayetambulika kwa jina la Abedi, mchezaji wa pili upande wa Ditatu City, anakwenda kuipiga pena ya pili kabisa, anakwenda kuiwakilisha timu ya Ditatu. Ngoja tuangalie nini kinatokea baada ya hapo. Hali si shwari upande wa Ditatu, mashabiki wanalishangilia kabisa bao ambao limepigwa na Amanya. Yambenga yupo golini, Abedi amejitenga kuipiga, ametolewa naye, pena imeondolewa na golikipa anayetambulika kwa jina la Yambenga. Golikipa wa timu ya Ide Espoir yuko vizuri kwenye mikwaju ya penalty, ameondoa pena ya pili ya timu ya Ditatu City. Mashabiki wanakata tamaa, wachezaji wanakata tamaa, wanajiuliza hiki ni nini? Hiki kinachoendelea ni nini? Sielewi. Hali si shwari kabisa. Namba 9 mgongoni anayetambulika kwa jina la Idi wa timu ya Ide Espoir anaibeba dhamana ya timu ya Ide Espoir kuipiga pena ya pili upande wa Ide Espoir. Kipenga kimelia na moja kwa moja Idi amejitenga. Idi ameupiga nje. Idi amepiga pena nje. Idi amewaliza mashabiki wa Ide Espoir. Lakini tukumbuke kwamba wanaongoza moja dhidi ya timu ya Ditatu City. Ditatu 1. Pena ya tatu upande wa Ditatu City.
Mchezaji namba 12 mgongoni anayetambulika kwa jina la Paul amejitenga kuipiga pena ya tatu. Ngoja tuangalie, amepiga kamba moja nzuri sana na moja kwa moja matokeo yamekuwa ni 1-1. Matokeo ni 1-1 mpaka dakika hii hapa. Hali si shwari kwa pande zote mbili. Mchezaji namba 6 mgongoni Jacques ni mchezaji wa tatu upande wa Ide Espoir, anakwenda kuiwakilisha timu ya Ide Espoir kuipiga pena ya tatu. Jacques namba 6 mgongoni akiwa ni nahodha wa timu ya Espoir Ide, anakwenda kuiwakilisha timu kuipiga pena ya tatu upande wa Ide Espoir. Hali si shwari, matokeo ni mabaya kwa upande wa Ditatu City. Kipenga kimelia, amejitenga vizuri sana, amepiga kamba moja nzuri sana. Nahodha wa timu ya Espoir Ide anayetambulika kwa jina la Jacques analishabikia bao lake. Jacques, goalkeeper yupo chini analia, amini kinachotokea. Goalkeeper anayetambulika kwa jina la Tumaini, goalkeeper wa timu ya Ditatu City Yohana namba 7 mgongoni wa timu ya Ditatu City anakwenda kuipiga pena ya 4 upande wa Ditatu City. Kipenga kimelia na moja kwa moja Yohana amepiga moja kamba nzuri sana, ni kamba moja nzuri sana, golikipa kuelewa nini kinatokea. Namba 12 mgongoni wa timu ya Ide Espoir anayetambulika kwa jina la Bwari anaipiga pena ya 4 upande wa Ide Espoir. Ngoja tuangalie nini kinatokea. Kipenga kimelia na moja kwa moja Bwari. Bwari! Pena imeondolewa. Ameiondoa golikipa. Amesema kwamba sitaki mazoea.
Chenga ile
Hali si shwari. Hali ni ngumu pande zote mbili. Goli zikiwa 2-2 mpaka sasa hivi.
We na ine ni olo.
Hali si shwari kwenye uwanja huu hapa. Amepigwa kadi ya njano kwenye mkwaju wa penalty. Mchezaji wa timu ya Ditatu City kuipiga pena ya mwisho kabisa, akishindwa basi kipenga kimelia. Bakari amecheza, imeondolewa, wamelala yo, amemaliza mashabiki wa Ditatu City. Sana kipena kimeondolewa. Yupo vizuri sana golikipa wa timu ya Espoir Ide ya Mbenga. Ya Mbenga ameondoa pena ya 5, inakwenda kupigwa pena ya mwisho upande wa Ide Espoir. Kipendo wanalifurahia bao. Pena ya mwisho kabisa ya kubeba dhamana ya timu inapigwa na Kipendo namba 10 mgongoni wa timu ya Ide Espoir. Kipendo anabeba dhamana ya timu Ide. Kipendo amejitenga golikipa. Ngoja tuangalie Kipendo amejitenga vizuri sana Kipendo. Wow!
Shabani TV, we are the best.